MCL Digital.
Uncle K. Bana. Wangapi wanamjua Aristote Modani? Mnamfahamu Aristote? Mnamfahamu Aristote? Yuko hapa ndani pia. Mwarabu Fighter uko wapi? Dola Makabila, Makabila ngoja kwanza, wewe ngoja, ngoja Makabila, wewe usio na haraka. Dada yangu Kimwana, Makabila ngoja kwanza. Shamlake njoo Shamlake kwa. Kuna mtu nilimwita nimemsahau. Jamani, watu wote wamekuja huku kwa sababu wanawapenda. Mwarabu Fighter, hebu mpigeni shangwe nyingi Fighter. Fighter, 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 fighter. Hawa watu wote wamekuja hapa kwa sababu kwanza wanapapenda sana Kigoma, wanawapenda sana, wananisapoti sana siku zote, na wakasema kwamba tutakuja kukuunga mkono, si ndio? Nikisema wote waongee hapa, muda sidhani kama utatosha, au waongee wasalimie mmoja mmoja asalimie kule. Mwarabu anza basi, hata kidogo salamu tu.
Jamani Kigoma, habari zenu jamani. Kwanza nimefurahi sana miaka 10 ya Diamond, upendo unaonyeshwa hapa haukuwahi kutokea kabisa, na mimi nimefarajika zaidi na zaidi kwa kuona jinsi gani mnavyomsupport kijana wenu wana Kigoma. Diamond oye! Haya, asanteni sana.
Jamani, hii kidogo ya mapendeleo. Huyu ni mke mtarajiwa wa Dulla Makabila. Nishaona kuna macho huko makali yanaangalia huku, nikaona niwaonye mapema. Shamlaki wasalimie.
Mambo vipi? Simba woya! Nawapenda sana Kigoma. Kigoma oye! Kigoma oye!
Bwana, mambo vipi? Inakuwaje? Wanangu wa Kibirizi mpo? Wagungu bwana, piga kelele. WCB for life.
Umutima wanje wawutwaye mukobwa mwiza, mugacerere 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 cerere cerere. Asante sana wana Kigoma, pamoja.
Jamani, tuko na naye Huda na hapa mama nimpe kwenye zungumzi.
Kigoma niache! Mko poa? Kigoma oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakijipanga matusi kututukana. Kigoma pia.
Naomba nimpe maiki dadangu Rashida Wanjala. Huyu ndio kiboko ya vibao kata. Ukitaka kibao kata kinoge kama kwenye treni kilivyonoga, lazima wawepo Rashida Wanjala.
Kigoma ni aje? Mko poa? Mbona mmelala sasa? Tumalize show, tuondoke au tusiondoke? Mimi ndio yule yule mkali wa vibao kata, naitwa Rashida Wanjala, alafu sinaga kazi mbovu. Kigoma nawapenda sana. Mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, mimi ni shabiki wa WCB. Hapa hatoki mtu na ami mtu, watarudi wote kwenye chama hili. Piga kelele kwa WCB, piga kelele Kigoma, piga kelele awote. Nawapenda sana jamani, eh?
Dadangu Kimwana, unataka kuzungumza? Dadangu Kimwana anasema hawezi kuzungumza. Wasalimie. Martin. Martin.
Jamani, naomba nimkaribishe kwenu Martin Kadinda. Huyu ndio mtu wa kwanza kabisa kuwa anatengenezea suti zile tukaziita single bata. Safari yangu imetoka mbali. Leo tuko naye hapa kwa sababu ana mchango mkubwa kwangu na naomba wasalimiwe na Kigoma.
Kigoma juu! Wanangu, mimi nahisi kama tukae mwezi mzima hivi ile eneo. Kigoma mmetisha sana.
Jamani, naomba nimkaribishe shem lake, shemu wangu mimi, kiboko yake Mose Iyobo. Alitingisha kidogo hapa Mose Iyobo akakonda. Amerudi siku mbili tu Mose Iyobo kawa tena mnene, ananisumbua kwenye dansi.
Oh, Kigoma mambo vipi? Mko poa? Ah, nimesanda bwana, nimerudi. Haina namna. Huku ndio nyumbani ama nini? Mimi nawapenda sana, naitwa Mama Kuki, ukipenda unaweza kuniita Mrs. Mrs. nani? Okay.
Naomba nimkaribishe jamani. Safari shughuli wenyewe chakula. Kweli sio kweli? Nataka nilete kwenu huyu ndio kiboko ya wapishi wote. Chef Kuka. Anko nani? Anko anaitwa Uncle K. Ndio amekuwa anasababisha mambo, wameungana na Shifa kwenye treni pale, akawa anatupikia vitu vya hatari. Tangia tunakuja na tunaondoka tena na treni ni misosi tu. Uncle K.
Wana Kigoma oye! Simba oye! Tunawashukuru sana wana Kigoma.
Jamani, niko na dadangu Johari amekuja kuungana nami, amekuja kutusupport kuona wana Kigoma. Johari, naomba wasalimie.
Kigoma mko poa? Jamani, mbona kama hamna vibe huko? Mko poa? Jamani, nawapenda sana wana Kigoma, ndio maana nimekuja. Pia nimemsindikiza mdogo. Mnasema? Msijali, baadaye nitajipanga, nitakuja na lei.
Tuendelea. Tuko na Tessy Chocolate. Tessy Chocolate. Sitaki nitoe historia yake, msimtafute undani. Tessy, naomba uje wasalimie watu.
Kigoma mko poa? Wazima? Nawapenda sana.
Lakini pia kuna watu wazito jamani, Kigoma nyinyi mna bahati kama nilivyosema. Maneno, naomba uje wasalimie.
Kigoma mambo vipi? Unajua leo tuko kwenye miaka 10 ya ndugu yetu Diamond Platnumz, pia ni bosi wangu, vipi? Kwa hiyo tunaomba tupige makofi 10 kwa niaba ya Diamond Platnumz. Makofi 10. Kwa hiyo tunaanza, ngoja kwanza, ngoja. Tunaanza 1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Asante. Mimi naitwa Charles Maneno kutoka hapa nyumbani WCB, rais wa PA zote. Unaona umati unavyoona wote huu. Nimeujaza au vipi eh? Piga makofi kwa Diamond Platnumz.
Kuna watu wanakaa nyuma wanajificha, lakini watakuja. Mzee Mnyama, tulia hapo hapo. Jamani, niwaambieni kitu. Kuna talent nyingi sana zinakuja na talent ambazo zina nguvu kubwa.
Opi. Chumi chumi popi. Ni swala la kujaza Diamond ni swala zuri sana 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 na limemfurahisha binafsi. Na wote mmefurahishwa, lakini mimi binafsi sijalipenda. Sijafurahishwa na sikizeni, ngoja nikwambie kitu kimoja. Issue ni kuwa na demu mwenyewe. Mademu unatoa. Sawa. Mbona Mondi katoboa? Sema Mondi katoboa kwa sababu alipata
Yote. Aje mmoja tu. Njoo. Huyu vipi? Anafaa? Hafai? Ah, wamekukataa, nenda. Mwingine? Ah, nyie mnaonekana mnitaki nyie. Sasa huyu si mfupi sana. Ah, huyu mfupi sitaki bana. Wewe njoo. Eh. Ha! Basi fresh huyu.
Oa aje wanangu? Ina mavaibu kama yote hadi sauti imeshakera. Naitwa Mante Boy. Piga kelele. Sema nini? Kungekuwa na uwezekano angeniwekea biti la give up. Kungekuwa na uwezekano angeniwekea biti la give up afu nikaimba uno.
RJ ameomba biti mwekee aimbe, naomba mtafutie, na kabla hatujamaliza apande hapa juu aimbe, au vipi? Unaitwa nani mwanangu?
Naam, naitwa Mante Boy.
Man the Boy, mimi naamini una talent na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia na siku moja utafanikiwa. Na hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa uamini ipo siku utafanikiwa, si ndio? Asante sana mwanangu, asante kwa kuja vipi. Usiondoke hapa mpaka kuwekea biti uimbe, au vipi? Naomba umlete Jacqueline. Jackie, kwa bwana asante.
Oya, mimi na remix singo yangu. Mambo vipi? Kigoma oye! Nawapenda sana. Sema mimi kuanzia nije, yani mpaka leo nakula mikebuka tu. Okay, nikisema Simba mnasema baba lao, afu naweka mikono hivi. Simba, Simba, nawapenda sana.
Basi mimi nawashukuru sana wote mliokuja hapa. Asanteni sana. My brother TID, Mzee Mnyama, na my brother samahani kidogo tuzungumze na Topo kuondoka, my brother, usikuondoka. Jamani, niwaambie kitu. Siku zote nikiposti listi la watu ambao nimekuwa nikiwatazama mpaka kufika hapa, lazima nitamweka brother yangu TID. Lazima niwekage picha yake na kusema kama kutoka kwake nimejifunza vitu vingi sana. Kutoka kwake kwanza nimejifunza unyamwezi. Huyu mtu mnyamwezi sana mpaka anapitiliza. Ndio mtu ambaye alileta unyamwezi wa kwenda Ulaya kucheza, kufanya nini. Nakumbuka siku moja kuna siku moja nilikuwa na show viwanja vya Posta, mimi nilikuja pale kabla sijatoka. Kabla sijaiti nikaja pale, afu kaua sana ile show kama nakumbuka. Kuna show moja ilikuwa viwanja vya Posta. Bro, mimi kutoka kwako nimejifunza vitu vingi, unyamwezi, itikadi, mavazi na vitu vingi, na nakushukuru sana kupitia wewe na mimi imenisaidia kufika hapa. Bro, asante sana kwa kuja. Ulikuwa na mambo mengi na kazi nyingi na ungeweza kusema kama mimi siwezi kuja. Ungevimba, ungeleta maneno yako kama kwenye interview, lakini hujaleta maneno. Umekuja bro.
Simba, usiongee tena. You made the journey. You are the big star. Huyu ndio star wetu Tanzania. Achana na watoto wadogo. Wewe ndio star, si ndio baba? Tupige sebene kidogo kwa sababu hapo tumepangana na Wakongo.
Unaweza kuta Fally Ipupa anatuangalia na jealous. Tuletee sebene.
My brother, ukiwa kweli unaifahamu Bongo Flava, unaipenda Bongo Flava, hauwezi kutowapenda Mandojo na Domokaya. Tuongee ukweli. Mimi ni shabiki yao na nashukuru sana brother kwa kuja. Nashukuru sana sana sana. Mimi pia brother mwingine angetamani kuja lakini pengine na shughuli nyingi. Lakini mimi nashukuru sana wewe kwa kuja my brother. Asante sana.
Sema e baba. E bana, sijawasikia, sema e baba. E bana, na mimi pia nimekuja kusupport safari ya Diamond. I respect his music. Naheshimu sana sanaa yake. Nadhani ame inspire watu wengi. Kuna watu zaidi ya hata sijui wangapi wanaimba staili yake, wanafanya staili yake. So mimi naheshimu mtu ambaye ana chake kwenye kuonyesha kwenye jamii. Respect sana brother, na nashukuru na mimi kuwa hapa kwenye jukwaa siku ya leo. Sema e baba. Knock knock.
Asante bro.
Subscribe MCL Digital.